So ladies and gentlemen, I saw a certain video pale kwa TikTok na nikasema lazima niongelelee, na inatoka Tanzania 255, majirani zetu hawa. Bana, kuna msichana fulani hivi ambaye ameonyesha tabia ambayo sidhani kama ni tabia nzuri, na nikaona it's a good thing sisi tukaja kwa pamoja na tukaongelelea hino swala, kwa sababu yeye mwenyewe kwa akili yake amesema kwamba he has a right to make a content ili apate mafan, ili apate fan base, na kwa sababu ako na mashabiki ama ako na watu ambao wanamfuatilia, yeye haoni mbaya kutengeneza any content yani. Na nikuelezee tu kwa ufupi content ambayo huyu msichana anaitengeneza ama content ambayo imemweka mjini mpaka watu wanamfahamu nayo ni kufanya uchafu, yani kitu ambacho ni cha uchafu, na uchafu wenyewe ambao yofanya ya base sana kutengeneza juice in a way that unaona kwenye video nitakuwekea hapa kwenye video kwamba ni msichana ambaye juice, ile juice ambayo unanunua barabarani ama unanunua mahali fulani ama kwa mahoteli zile ama kwa supermarkets, zile fresh juice ambazo zinatengenezwa, yeye anakoroga na mguu wake, yani mguu wake, mguu wa kutembelea anakorogea juice. Si kwa ati hana mikono, anayo mikono yake miwili, lakini miguu yake anakorogea juice. Na wengine naonyeshwa hapo kwamba mguu wake anausafisha kama kukwaruza na scrub hivi, alafu ile scrubbing akishakwaruza anawekea wapi? Kwenye juice, alafu ile juice anaitia kwenye chupa akipeleka wapi? Madukani ili iende kauzwe. Kuna picha nyingine pia, video nyingine ambayo amefanya hapo, akichukua ma watermelon, akichukua machungwa, akichukua maembe, akichanganya, alafu yapiga mswaki hivi, akitema yale makohozi yake yapi kwenye ile ndoo ya juice pale na kuchanganya kwa pamoja, ili ende kufanya nini? Juice ingie mjini, ende kauzwe. Na video nyingine nayo pia nimeona yaosha zile ndoo ambazo yatengezea juice, yazioshea chooni pale, akifanya mambo yake ndani ya choo, akiosha zile vitu pale. So let me say alhamdulillah, acha nishukuru Mungu kwa sababu serikali ya Tanzania imechukua hatua na ya kumshika huyu mdada, na mpaka tunavyoongea nimejaribu kuangalia kwenye page yake nikaona ya kwamba zile video zote ameambiwa ya kwamba azifute zote, na kwa sababu kubwa ambayo amepeana ni kwamba anaharibia wale ambao wanafanya kazi ama wanafanya biashara ya kutengeneza majuisi mtaani, yuharibia business in a way that mpaka watu wanaona ugumu sahihi kununua juice barabarani ama kununua vitu kama vile kununua bidhaa kama zile barabarani. So bana, nikaona nilete hino information ili ikuwe kama funzo, kwa sababu we have a lot of content that are being created, especially on TikTok, ambazo hazina maadili mema kabisa. Mtu anaona anatengeneza content, anajichukulia kambia kama this is my content, na kama ni kuni affect inani affect mimi peke yangu, not knowing ya kwamba ile content ambayo yeye anadhani kambia kama yeye ndo anaitengeneza, akifikiria kama ni ku affect itamuaffect peke yake, hajui ni content ambayo ita affect mpaka watu wengine pia kule nje. Let's take an example of this lady ambaye anatengeneza hino juice kwa kutumia makohozi, kupiga mswaki na kuweka yale mate ya mswaki pale, kutengeneza na mguu, kuosha ndoo za kutengeneza juice kwa choo, na anaonyesha live mtaani. Unafikiria ni watu wangapi ambao watasinywa ama ni watu wangapi ambao wataanza kukataa kununua juice barabarani, ama ni watu wangapi ambao wataanza kukataa kununua juice kwa mtu ambaye hamfahamu? Kwa sababu hata mimi nilipoangalia video nilisema, nilijiambia tu nikasema from today ever nikifika mtaani hivi hakuna mahali nitanunua juice barabarani. Nimezoea nikienda Nairobi juice zinauzwa mtaani hivi, watu wanazungusha juice wakishikilia kibao hivi wanazungusha mtaani. Hata Dar es Salaam pia, I've been to Dar es Salaam. Dar es Salaam watu wengine wanazungusha juice na mtaani hivi kwa mabasi, wakiona mabasi makubwa yanakuja Dar es Salaam wanazungusha hivi. Watu kuna baiskeli Dar es Salaam, baiskeli vya kutembea, baiskeli anauza juice hivi. How can I buy certain juice sahi? Nitakuwa na nguvu gani mimi ya kununua juice kama ile sahi, wakati najua kabisa niliona mtu fulani na fulani na fulani akifanya hivi na hivi na hivi ambavyo sidhani kama ni sahihi. Yani inakupa kichefuchefu hata ile juice kinunua hivi, ukitaka kuinywa ukikumbuka ile video, unachoka, unaachana ile juice. So ni kitu ambacho hata watu wengine pia wanafanya a certain another example, acha nipeane mfano mwingine. Kuna video fulani pia niliona, kuna mtu ambaye ana pretend kwa yeye ni mwalimu wa shule wa kufundisha watoto wadogo wa shule, na vile ambavyo yafanya, you know, it's a content, it's a content fine, lakini ni content ambayo inapeana taswira tofauti kule nje. Unapata mtu anajifanya, ana pretend ni mwalimu wa shule, alafu vile vitu anafundisha pale ubaoni, na kule nyuma unaona kuna vijanafunzi vimeketi hivi, vinakupa taswira mbaya. Wewe kama mzazi unacheki, Hivi ndo nikipeleka mwanafunzi wangu ama nikipeleka mtoto wangu shule, hivi ndo anafanyiwa kule shule? Vinakupata sura mbaya wewe kama mzazi, wewe kama mtu ambaye unafaa uchukue mtoto wako umpeleke shule ya msingi. Sijui kama naeleweka mpaka hapo. So watu ambao wako na hii style ya kupeana content, such certain content, I think they have ama they must be stopped immediately, kwa sababu wanaharibu picha mbaya, wanapoteza CV mbaya kule, in a way that hata history ya majuisi sahii niko na hakika kabisa kuna watu ambao wanapoteza deal zao in a way, hawa juisi zao labda haziendi, haziuzi, ama hata hao pia wanapata ile hali ngumu ya kuelezea mteja ya kwamba mimi juisi zangu nazitengeneza vizuri, juisi zangu sizitengenezi kama yule unaidhania, ama sizitengenezi kama vile ambavyo nadhani yani. So nimekuwekea hizi video, najua ni video ambazo zitakukera, ni video ambazo hautafurahia kuziona, lakini ni mfano ambao nimekuwekea ama ni mfano ambao nataka tuchukue kutokana na content creators ya kwamba there are a lot of oh, kuna content nyingi sana za kufanya ambazo zinaweza zikafanya mtu akacheka, zinaweza kufanya mtu akashtuka, zinaweza kufanya mtu akaogopa, zinaweza zikaelimisha mtu ama jamii kwa ujumla, lakini zisiwe content ambazo zitaleta mazingira ambayo yatafanya mtu mpaka aanze kuchukia biashara ya mtu mwingine pia. So have a watch of these things.
Jamani, wauza juisi mmezidi kukaa kimya juu ya hili swala mnaloliona hapa udada huyu. Huyu dada mbona jamani mlimsema anakorogea juisi miguu. Sasa hivi kuna video nyingine chupi ndo anaoshia matunda, tena chupi yenyewe imetoboka katikati. Leo hii anapiga mswaki, alafu yale mate yale anatemea humo kwenye hayo maji ambayo yapo matunda ndo inabidi ayoshe hayo matunda. Kae kama vitana, kae kama nini. Alafu baada ya hapo embe analimenyea maji hayo hayo. Alafu nakwambia ana supply kwenye ma birthday, kwenye birthday party sio manini. Ah, jamani mnatuonyesha vitu gani hivi? Siwezi kumlaumu huyu sometimes, sisi tuwalaumu hawa waganga. Maanake hii bila shaka kabisa huyu ni mganga wake huyu, ndo akamwambia. Si ajabu hata maji ya juisi sometimes anachambia huyu msenge huyu maana zake. Unajua anatuchanganya sana afu anazingua. Alafu na nyewe wauza juisi wengine ni kwamba mmemshindwa huyu kumwambia ukweli. Hata kama ni mambo yake anafanya basi asiyafanye hivyo. Ah, mimi sasa hivi nakunywa juisi ya miwa tu. Yaani mimi sasa hivi piga huwa garagaza na kunywa juisi ya miwa. Kwa sababu najua inakamuliwa pale inashuka pale, haina vikolombozo vingi vingi. Ah, kuliko hivi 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 na nyewe mnaacha hivi.
So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
Mpuzi kama vipi mwiblock tu, manake anakuwa anasumbua sumbua sana watu. Yaani mimi mpaka naona kinyaa. Ana video nyingine, ai, che, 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 che. Ah! Alafu Mama B anakuja anaanza kumtetea. Huyu Mama B ana akili timamu kweli huyu? Eti anakwambia wao anafanya content. Content anamenya matunda kabisa na anaweka kwenye chupa kabisa zile za bukubuku. Anaweka kwenye chupa anakwambia mtu anafanya content ka trend. Mama B msenge wewe.
Tanzania wenzangu, nimeamua kuwekeza kwenye matunda, nimeamua kuwekeza kwenye juice, nimeamua kuwa mfanyabiashara mkubwa wa hali ya juu. Kama mnavyoona, natengeneza juisi nyingi. Ukinipa 200,000 yako, kama una birthday, una gradu, una nini, unapata juisi yenye quality nzuri, sio masoda soda ukumbini nini. Mimi nakuletea juisi nzuri. Masoda hayo yana maradhi, mshaambiwa kila siku hospitali, lakini hamtaki kuacha. Mimi nakuletea juisi yenye quality, yenye ubora.